Jini wa kiume alikuwa mwili mmoja. Hajamfanya chochote.
Mama, tayari ile pesa nimeshaipata. Naomba tu tukutane kwa dokta pale tukafanya ile zoezi letu. Mama, mimi mwanao unajua ni jembe. Nimeongea na mume wangu, kuna vitu nimemdanganya. Hiyo pesa ameitoa yeye. Sasa usiulize maswali mengi. Wewe tu tambua pesa nimeipata, twende kwa dokta tukatoe mimba. Ili mambo mengine yaendelee. Ah, sawa mamangu.
Karibuni wanazengo.
Naona unashangaa surprise ambayo mbele ya macho yako, sio? Listen my wife. Wakati nakupatia pesa nilikuwa najua wazi kabisa ni wapi unaelekea, lakini sikujali kwa sababu najua ni wapi nitakutana mimi na wewe. Unahitaji nikupende vipi? Nikubebe mgongoni? Ni mara ngapi nakupelekea maji mpaka chooni na kukusugua na kusugua pia. Sasa ninajaribu kujiuliza nikwambie vipi kwamba nimesha kusamehe tap tap screen. Leo naomba niwekee wazi mbele ya hadhira na mbele ya mama yako mzazi, kwa sababu kipindi ambacho nakuwa mama yako pia alihusika katika harusi yangu. Mama, utanisamehe kwa hiki ambacho naenda kukizungumza. Mwanao Kungwi ni binti mzuri sana, lakini amekosa adabu na aya kidogo.
Habari yako?
Salama tu.
Ah, bila shaka wewe ni Shunda.
Huyu kaka Pepe haina haja kumuuliza. Huyu ndio mwenyewe huyu. Ndio huyu huyu. Wewe bwana umetukosea. Haiwezekani sisi tunahangaika. Trip mafia trip hii, trip mafia trip huku. Kwa sababu yako wewe. Kwani umempiga jini dogo?
Ah ah.
Angekuwa nalifahamu hilo, mimi naamini angekuwa ni msichana mzuri na angeweza kukaa katika ndoa yake. Lakini ukweli ni kwamba kama mimi mwenyewe nimeshindwa na bungo nimelitema kwa sababu ya kulitia sukari, mimi nimeshindwa. Naweka wazi mama, kuanzia leo Kungwi sio mke wangu, sio mke wangu, na nimekupa talaka tatu, na kama itakuwa haitoshi kwa mdomo, nitakuandikia karatasi, kwa sababu elimu ambayo nilionayo hainishindi kuandika A, E, I, O, U. Nitakuandikia talaka yako kwa karatasi.
Lakini mume wangu, mbona umefanya haraka sana kuamua maamuzi yako? Kumbuka tumetoka mbali na mimi nahitaji msamaha wako.
Sitaki maelezo yoyote. Ningesha kusamehe Kungwi, na nimefahamu Kungwi saizi wewe ni mjamzito. Unataka unigee jumba bovu, unahitaji nilee mtoto ambaye sio wa kwangu. Siwezi kulea albino wa Kenya, never.
Nisikilize nyau, mdogo wangu. Tupo hapa kwa sababu ya kutengeneza na sio kubishana. Naomba unielewe kwanza hilo.
Kaka, nasemaje? Toka nilivyotoka kule nimekuambia nafunga kitambaa hichi chekundu ili hata damu zikiruka zisionekane kwamba zimeingia huku. Mimi nataka nimtengeneze huyu. Wewe.
Samahani kwanza. Tafadhali mimi nadhani tungeelewana. Haya mambo unazungumzika kabisa. Kiukweli mimi nimefanya jambo hilo kwa bwana mdogo, lakini ilikuwa ni hasira. Kuna wakati hasira unashindwa kuicontrol. Kila mtu ana mapokezi yake katika vitu kama hivi. Huyu ni mke wangu wa halali, nimemuoa kwa mali yangu. Bwana mdogo kweli wa kutoka kutembea naye eh? Kwa hiyo nimefanya kwa mapenzi kwa sababu nimeumia, ni mke wangu, lakini pia nilikuwa na ghadhabu tu.
Na hata hivyo baada ya muda hasira zangu zikaje zikaniisha kabisa. Lakini pia baada ya kujua kwamba na mimi pia nilipatwa tu na hasira, nikarejea tena kwa mtaalamu ili mradi niweze kumkomboa mdogo wenu.
Never trust me. Never.
Mimi niseme kitu kimoja kiukweli, ndugu yangu Machete, umeamua uamuzi mzuri sana na uamuzi ambao sahihi. Hata jamii na kuangalia itasema tiki. Saizi angekuwa mtu mwingine kashamtia mbisu huyu. Kashamtia cha mkunjo saizi. Kashampiga kinyundo kwa haya mambo alofanya huyu. Na wewe mama ndo chanzo. Sababu huyu usingemjua bila wewe.
Dokta.
Ah, wewe.
Hao ni wanandoa.
Wewe. Utakufa vibaya wewe. Unanielewa ndugu yangu Machete? Huo ndo maamuzi ya kishujaa, hayo ndo maamuzi ya kiume. Sawa sawa kumwacha huyu mwanamke. Sasa ni msichokijua nyinyi, mimi huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu. Toka shule ya msingi mpaka sekondari. Huyu imemshinda tu form 4 kwenda. Mimi ndo nimeenda nimetoboa nimekuwa doctor. Sawa bwana. Sasa nyinyi mlikuwa, ningekuwa kama sijui huyu ndo wewe ndo mke wake huyu, afu nishakutoa ujauzito. Huyu mimi leo angenionaje? Wewe umejichanganya unajua wewe. Na wewe mama, nimekufahamu wewe ndio umemleta huyu. Maana sasa mngenegea hiyo 150,000, mimi sasa hiyo mimba nishaifanya wayo huyu ya manake. Kwa hiyo mimi naona huyu bwana yuko sahihi. Yaani kama ningekuwa mimi najijua hasira zangu mwenzenu. Moyo wangu mdogo. Kifua changu nakijua cha kuhifadhi koloani tu. Yaani kama ningekuwa kama ndo huyu ndo mke wangu sasa hivi. Huyu nishampa sumu ya mamba, anakufa taratibu.
Unasikia Galasa? Mimi huyu atanikumbuka.
Kama jina lako.
Nafikiri nimemaliza mchezo.
Hukumu, hukumu.
Kwa sababu mganga anatibu, lakini pia mganga analoga. Cha ajabu sasa, yule mganga nilikuta amefariki.
Umeona? Kwa hiyo ulivyomkuta mganga afariki, ukaona uache tu sasa. Huyu mtoto wetu ateketee.
Sasa mimi sikuona namna nyingine ya kuweza kufanya jamani. Blaza, kwa nini usiwe na moyo wa huruma?
Nyau mdogo wangu. Hatupo hapa kwa sababu ya kubishana na kulumbana. Tupo hapa kwa sababu ya kutengeneza na kuweza kupata suluhu. Wewe mwenyewe una kumbukumbu nzuri sana kwenye kichwa chako. Unamfahamu yule mpenzi wangu Irene wa kule bondeni. Alivyonisaliti na kwenda kutembea na muuza samaki. Lakini mimi kwa sababu sielewi mambo ya kichawi, niliamua tu kusamehe na akaenda zake. Lakini huyo bwana anafahamu mambo ya kichawi na ndio maana amempiga jini mdogo wetu. Sijui unanielewa mdogo wangu Nyau. Kwa tupo hapa kwa sababu ya kutengeneza.
Safi. Hapa nimekuelewa kidogo. Kwenye 100 nimekupa kama 50 50 60 hivi. Sasa
Bazuka, mimi nafikiri nirudi tu Arusha kwa sababu mama yangu kule anajua mimi huku nimeshaanza kazi. Kwa hiyo anategemea muda wowote angalau niwe namtumia vipoketi money vya hapa na pale. Sasa nikizingatia toka nimekuja, ndugu yangu, wewe unasumbuliwa tu na matatizo hayo ya kutembea na wake za watu, kufumaniwa. Hauna tena mpango kabisa wa kunipeleka kwenye hiyo kazi. Mimi naona tu nirudi kule kule nyumbani. Nitafanya shughuli yoyote ile, hata ukonda daladala, kusaidia fundi katika maujenzi na kazi zingine tu nyingi nyingi ambazo ni vibarua vya hapa na pale. Endapo mambo yako yatakaa sawa, basi nitarejea tena Dar es Salaam kwa ajili ya hiyo kazi, lakini kwa sasa nikuache tu ili kichwa chako kikae sawa.
Babrai, nisikilize. Hatoki mtu hapa. Unaenda Chuga kufanya nini? Chuga urudi ukafanyaje? Hakuna kwenda Chuga. Hapa utabaki hapa pada Sarade. Ni kwamba tutapambana na kila kitu kitaenda sawa. Issue iko hivi, labda nikueleweshe. Nimekutana na yule jamaa ambaye alinifumania. Ni kwamba amenisamehe. Sasa unataka uende Chuga ukafanye nini?
Umeongea wote mkose, lakini yule kule peka kose vizuri tu. Kitu kama ntutumbe. Usinitazame bwana. Wewe haiwezekani ukatoka na mtoto mdogo hivi. Ana si alikuwa anakuchungulia huyu.
Ni kweli jamani, mimi nimekosea. Naomba mnisamehe. Mpaka hapa mnavyoona muda huu mume wangu amenisamehe, ndio maana nimemkuta bado naishi naye hapa. Kweli mimi nilimsaliti mume wangu, nikatoka na mdogo wenu. Ni tamaa tu. Naombeni mnisamehe sana.
Ah, kaka Nyau. Haina haja ya kugombana. Tumekuja hapa kuomba suluhu. Yaani msamaha. Kaka Shunda, nakuomba nisamehe sana. Na nimejifunza kitu.
Sitorudia tena kutembea na wanawake za watu. Nakuomba kaka nisamehe.
Kama kweli umekiri kutoka moyoni, mimi nimekusamehe. Ila ukome.
Ameshikoma. Huyu ameshikoma. Alafu ulivyomkomesha umempiga jini wa kiume. Bwana wewe. Safi, safi. Mimi mwenyewe nimeingia kwa jazba lakini ulivyonipanga hapa nimekuelewa muuni. Safi, wewe usirudie.
Wakati ile misorolombo yetu ya kazi, yani hapa sasa ndo inabidi ianze. Yaani issue iliyokuwepo hapa ni kwamba kesho tunaenda kuanza kazi. Si umenielewa vizuri ndugu wangu? Kwa hapa hakuna habari ya kurudi Chugare wala nini, ni hapa hapa Dasarade tunapambania kombe. Yule jamaa kashanisamee na kila kitu, kwa hiyo ni furu kujiachia.
Sasa Bazuka, unavyosema yule jamaa amekusamehe, wewe una uhakika na umeprove vipi? Kwa sababu dakika ya mwisho mpaka mimi nilikwenda ukaambiwa umeshasamehewa na haukuamini. Sasa leo kinachokupelekea wewe uamini kwamba amekusamehe ni kitu gani labda?
Yaani leo mpaka anacheka Bazuka mjuba ruba king'ang'a chura jibi 32. Nisikilize bwana Moses, ni kwamba nilienda kwa ajili ya kumfanyizia vitu, yani kwamba nimetafuta mganga. Baada ya kwenda kwa ule mganga, kumbe mganga leo nipeleka kule, wewe rafiki yangu, yeye bosi wake ndiye yeye. Yeye ndio mganga mwenyewe sasa, yani yeye mwenyewe ni mganga. Mimi ndo nimemkuta mwenyewe pale sasa. Hii dakika mwisho nimejielezea pale masantara yote nimemwaga pale ulomboso wote. Nimetapika mambo yote kwamba amenifumania, amechukua mchurulilo wangu na kila kitu nimejilimbwasa. Basi baada ya pale ni kwamba anakuja kujifunua hivi. Ni yeye. Alikuwa amejifunika hivi. Dakika ya mwisho nikajikuta tu baadaye tena nimekuja kufumbua macho hivi, niko kifua wazi. Amekaa hapa santara hii na ule mwanangu yuko hapa. Napigwa na majani, sielewi ni majani ya nini, si ni ndere za wapi zile babrai. Nikasema yes, nini, nikashtuka nikamwambia bwana brother, naomba unisamehe. Nisamehe mimi jamani. Akaniambia kwamba nimekutia kinga. Si ya kufanya kitu yote mbaya, mimi mbona nilishakusamehe tangu mwanzo. Tangu nilipokufumania nishakusamehe. Basi mimi kumbe mwenyewe tu ndo nilikuwa muoga na mauoga na kwa maana nilikuwa naishi na mawasiwasi kibao. Kumbe jamaa alishanisamehe tangu siku ile babla.
Basi saa mimi furaha yangu na amani yangu ni kama hayo matatizo yameisha, na kama unaniahidi kwamba kazi tunaenda kuanza kesho, basi sina budi kutakasa moyo wangu na kuhakikisha kwamba najiweka sawa kwa ajili ya kazi hiyo, kwa sababu bwana, hilo ndio swala kubwa sana lilonifanya mimi kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Yote ni majiji, Arusha ni jiji, Dar es Salaam ni jiji. Sasa napotoka kule kwa ajili ya kuja huku ni kwa ajili ya kutafuta mazingira mengine na mafanikio yaweze kutokea. Sasa ndugu yangu, nikiona mambo yanakuwa mengi sioni, ni bora nirudi katika jiji langu nililozaliwa bwana, lakini wacha nikubali ahadi yako, nione hiyo kesho, tuombe uzima, kupambazuke salama.
Hukumu, hukumu.